Hello guys, assalamu alaikum, karibuni tena. Leo tutaongelea kuhusu hicho kinywaji hapo. Ni kinywaji kizuri sana chenye virutubisho vingi. Vile vile tutaongelea kuhusu afya ziliyopo kwenye kinywaji hichi. Basi kabla tuendelee na somo letu la leo, ikiwa we ni mgeni hapa na kuomba sana usubscribe. Baada ya kusubscribe kuna kuja kengele hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Pia nakuomba like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Okay, tuanze na kuongelea faida zilizopo kwenye karafuu pamoja na star anise. Okay, mojawapo ni tajiri ya virutubisho vyote. Yaani kinywaji hichi kina virutubisho vyote vya kutosha. Ni kiungo katika chakula ndiyo, lakini mbali na kiungo pia ni tiba katika afya zetu na ni kinga ya saratani zote, ikiwemo saratani ya matiti, saratani ya uzazi, saratani ya sehemu yoyote. Hii ni tiba tosha. Vile vile ni tiba ya mtu mwenye kukosa choo. Ikiwa hupati choo basi tumia kinywaji hichi. Vile vile umekosa mtoto basi tumia dawa hii, pia ni tiba ya kupata mtoto. Tiba ya nguvu za kiume. Ikiwa unasumbuliwa sana na upungufu wa nguvu za kiume unaweza ukatumia tiba hii. Vile vile inatibu magonjwa yote sugu, na pia kwa mtu anayesumbuliwa na maumivu ya tumbo la hedhi, kunywa hii itakusaidia sana. Pia ikiwa unasumbuliwa na tumbo la gesi, tumbo kujaa, kila kidogo tu unahisi tumbo lako limefura, basi unaweza ukatumia kinywaji hichi. Okay, basi leo tuende moja kwa moja tuangalie ni vipi tunatengeneza kinywaji hichi. Naombeni sana msininyime likes, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Okay wapenzi, basi tumeanza rasmi masomo yetu na tutaendelea hivi hivi mapishi na masomo insha Allah Mungu akipenda. Sawa, basi tuendeni jikoni. Kwa kuanza utachukua kijiko cha chai, alafu utapima karafuu kiwango cha kijiko cha chai, alafu utachukua star anise zako, na zinapatikana madukani, zinapatikana maduka ya kuuzwa viungo. Na make sure unapochukua karafuu unachukua karafuu grade 1. Ikiwa hujui sehemu ambayo utapata, nitaweka namba yangu hapo chini ili uweze kunitext WhatsApp kwa swali lolote. Ukishaponda kama hivyo, basi utateleka sufuria yako jikoni, kisha utaanza kuweka maji. Maji utapima vikombe vitatu, na hapo maji yangu ya kikombe cha tatu yalibakia kidogo, lakini ikiwa utatumia sufuria kubwa ni sawa, unaweza ukapima kiwango cha maji vikombe vitatu. Baada ya hapo utawacha maji yako mpaka yaanze kufanya kama yanachemka, kisha utafuatilia na kuweka karafuu pamoja na star anise yako. Baada ya hapo basi utawacha mpaka maji yako yachemke vizuri. Yaani maji yako yanatakiwa yachemke kwa muda usiozidi dakika 5 mpaka 8. Yaani mpaka viungo vyote viwe vimechemka vizuri. Na make sure unapochemsha dawa yako, maji yako, I mean moto wako uwe ni wa chini kabisa. Ikiwa umeipenda hii video mpaka hapa, please usisahau kulike hapo chini. Pia inasaidia kusafisha uzazi mpaka mirija ya uzazi. Ikiwa unasumbuliwa na ile ovarian cyst unaweza ukatumia. Ikiwa unasumbuliwa na shambulio lolote lililopo kwenye uzazi, either ni UTI ama PID ama chochote kile, unaweza ukanywa hii. Yani tengeneza hii katika ratiba yako ya kila siku ya maisha yako. Make sure umepata walau vikombe viwili vya kinywaji hichi. Ikisha poa basi make sure haipoi sana. Kisha poa unaweza ukagawa katika vikombe vyako na utakunywa kikombe kama hivyo kutwa mara tatu ikiwa una muda. Ikiwa muda wako ni wa kazini, basi unaweza ukanywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni wakati wa kurudi. Na unakunywa muda gani? Unakunywa asubuhi kabla kula kitu, mamangu ama babangu, okay?
Basi na huu ndio mwisho wa video yetu ya leo, natumai umeipenda. Please like, subscribe, gusa kengele baada ya subscription ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Pia usiache kushare kwa wapendwa wako ambao unataka watibike kupitia tiba hii. Nawatakieni siku njema, siku yenye mafanikio. Kwaherini, tuonaneni siku nyingine. Bye bye.